Serikali ya Shehia ya Miembeni kupitia Mheshimiwa Sheha wa shehia hiyo wamezindua kamati 7 kwa ajili ya kusimamia mambo ya maendeleo yanayohusu shehia zao, huku ikiomba kupatiwa nguvu na elimu ya kuweza kutimiza majukumu yao ipasavyo. Mheshimiwa Sheha Ali Kidemere amezungumza na waandishi wa habari mara baada ya kikao cha uzinduzi wa kamati hizo.
Kamati zimewasili hapa leo, tumefanya kikao cha pamoja na kamati zimeomba kupata elimu zaidi na kupata meno ya kuweza kufanya yale majukumu yao, hasa kamati ya usafi imesisitiza sana kupewa meno, yani kupewa sheria, yani wanapopata zile sheria zile. Kwa hiyo na mimi kama sheha wa shehia ya Miembeni nimechukua jukumu la kuwaita watu wa manispaa kuja kuwapa elimu ya usafi koje, ili tuweze kuendelea na usafi. Lakini leo tumezindua rasmi kamati zetu 7 za shehia ya Miembeni, na kamati zimejichukua majukumu yake, na kila kamati itafanya majukumu yake kwa wakati na kwa muda kama tulivyokubaliana.
Nao baadhi ya washiriki ambao ni wataalamu wameeleza kuwa jambo hilo linatarajiwa kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya shehia yao.
Kwamba muunganiko wa hizi kamati ukikamilika itawezesha shehia yetu ya Miembeni kuweza kufanya maendeleo katika jimbo, ukizingatia kwamba serikali haiwezi peke yake ikatengeneza kila kitu katika kila shehia. Kwa hiyo ni wazo zuri ambalo tua shehia wetu kuunda kamati 7 za maendeleo ili kuhakikisha kwamba jimbo letu litakuwa linapiga hatua katika kila aina ya maendeleo, kuzungumzia elimu, afya ya jamii, kuhusu madawa ya kulevya, usimamizi wa fedha, kuhusu kutunza mazingira mazuri. Nadhani ni mwitiko ulikuwa mzuri sana kwenye kikao cha leo. Kila wajumbe walitoa maoni yao, inaonyesha kwamba kamati zote ziko very serious kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo sheha wa shehia aliyopanga yanategemewa kukamilika kwa kikamilifu.
Kuanzia sasa tunajitahidi sana kuhusu masuala ya usafi. Kila mtu mazingira yake yawe safi. Kuna majani yametuzunguka, meng'oa majani, kuna usafi wa makaratasi mengi yamezunguka. Tunajitahidi sana sasa hivi. Kama wiki ya jana, siku ya jana, sheha tumetoka na kamati zake, tumeingia kwenye masuala ya usafi, kwenye mitaro, sehemu chafu, mazingira tumetuzunguka, tunajiandaa kwa usafi. Hivi ninavyokuambia tunafanya usafi. Na kila wiki hapa usafi kuendelea.
Miongoni mwa kamati hizo ni pamoja na udhalilishaji na dawa za kulevya. Licha ya kwamba inaonekana shehia hii ya Miembeni kuna uafadhali wa janga hilo, lakini bado wamesema kuna kazi ya kufanya.
Naam, jitihada zinaonekana, naam, ila hili ni la kwanza mimi kuingia katika prosesi hizi. Naam. Kwa hiyo tunastahiki kwamba waje wenzetu watupe darasa, watupe mbinu, alafu tuje tujue nini cha kufanya hapo mbele. Naam kabisa, naam. Wangu kwa vijana Miembeni kwamba tuacheni mambo haya, kwa sababu ikiwa tutaendelea kufanya hivi basi lengo hatutofikia, bali tutaharibikiwa. Naam.
Kamati 7 zilizozinduliwa ni ya ulinzi na usalama, uongozi wa fedha na mipango, huduma za kijamii, umeme, maji, elimu, afya, utamaduni na michezo, kamati ya jinsia, wanawake, watoto, vijana na wenye ulemavu, kamati ya usafi wa mazingira na kuzuia maafa na kamati ya maadili na ushauri nasaha. Kikao hicho kimefanyika katika ofisi ya Sheha wa Shehia ya Miembeni maarufu Miembeni Jitini.